Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu Nitakuua Mwenyewe. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Jacqueline akiwa pamoja na Robi waliweza kukutana na Jessica na Jasmine katika ngome ya bwana aliyekuwa anafahamika kwa jina la Santana, ambapo walikuwa wameenda pale kwa ajili ya kuweza kujifua kimazoezi, lakini mwisho wa siku usiku alitakiwa kuuawa, na ndipo alipokuwa ametumia ujanja na kuweza kupona katika kifo kile. Lakini walipofika katika chumba kimoja ndipo walipokutana na Jasmine pamoja na Jessica ambao nao walikuwa ni mateka katika ile ngome, na ndipo walikuwa katika harakati za kujiokoa. Mara wakaiona helikopta ya bwana Santana mwenyewe ikiwa inashuka katika ngome ile. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya tatu kuweza kujua nini kiliendelea. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, na unaweza kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Lakini simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, ila unaipata kwa haraka zaidi na yote ndani ya SMX app. Mtunzi akiwa ni Sultani Uwezo, unampata kupitia 0764 857 776. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya tatu ya simulizi Nitakuua Mwenyewe. Santana kaja, tumekwisha, alitamka kwa hamaki kweli Jessica. Kundi jipya limezaliwa ndani ya jumba lile la Santana ambao ni Jacqueline, Jessica, Jasmine na Robinson. Jasmine aliangalia kule ndege ilikotokea na akajua kwamba huyo si mwingine bali ni Santana, na ndege ilikuwa ndo inaelekea kutua kwenye uwanja wake. Moja kwa moja alijua kwamba nini kinakwenda kutokea muda mfupi uliofuata, kwa sababu anamfahamu vizuri sana Santana, kwani kaishi naye kwa muda mrefu zaidi ya miezi 7 kama wapenzi, hivyo alikuwa anamfahamu ndani na nje. Na kilichosaidia ni baada ya kupewa dawa ile ili iweze kumsaidia Jasmine, kwani kila muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo hali yake ilikuwa inazidi kutengamaa. Ndugu zangu, Santana kafika, hivyo naombeni mnifuate huku, kuna njia moja hivi ni ardhini inayokwenda kutokea katikati ya msitu mnene huko wa San Antonio. Hapo hapakuwa na mjadala zaidi, wote wakamfuata Jasmine kule alikokuwa ameambiwa kwamba amfuate. Ni kweli kwa kupitia mlango wa nyuma kijumba kile walitoka mbio na kuelekea kwenye kijumba kingine kidogo zaidi ambacho ukikiangalia kwa haraka haraka unaweza kudhani ni chumba cha mbwa. Humo ndani walikutana na mfuniko wenye ukubwa wa pipa la maji katikati ya kibanda hicho. Jasmine alifungua mfuniko na akawaambia wazame ndani, na kwa mazingira yale yalionyesha kwamba alikuwa ni mwenyeji wa mazingira yale. Waliingia ndani ya lile shimo na cha ajabu mle ndani kulikuwa na nyumba nzuri sana ambayo ilikuwa na vyumba vya kutosha, lakini hiyo haikufanya waduae pale. Bali haraka sana aliwaongoza wenzake mpaka kwenye chumba kimoja ambacho kilionekana kama bafu, na humo kulikuwa kuna mlango ambao waliufungua na kuingia ndani yake. Na baada ya kuingia walikutana na pikipiki zilizokuwa zimepaki humo, na kabla yote Jasmine alirudi nje ya chumba kile na kung'oa system ya umeme na kufanya eneo lote kubaki giza na kurudi ndani na kuwasha pikipiki ya kwanza ikawaka, akaifuata ya pili na ikakubali. Nani anaweza kuendesha pikipiki kati yenu? Jasmine aliuliza. Naendesha mimi dada, naomba maelekezo ya wapi tunaelekea, alijibu Jacqueline. Kiukweli mle ndani kulikuwa na giza nene muda ule, zaidi ya mwanga wa pikipiki zile ambazo ilikuwa tayari kwa msafara. Sasa mimi natangulia mbele, wewe utakuwa unanifuata. Bila shaka. Baada ya hapo Jasmine na Jessica walipanda pikipiki moja huku Jacqueline na Robinson wakipanda ya kwao, na safari ilianza mara moja. Wote watatu walikuwa gizani, hawakujua wanaelekea wapi, na aliyekuwa akijua njia ni Jasmine peke yake, kwani waliitumia mara nyingi sana njia ile asili kipindi wakiwa kwenye mapenzi mazito na Santana, na waliitumia kutorokea pindi ambapo walikuwa wanavamiwa na mazungu ya unga kutoka Colombia. Tukirudi kule ndani ya ngome, wako wapi washenzi hawa? Wanaleta kujuana juana hapa, eti kaka Santana tufundishe mapigano, eti kaka Santana tufundishe mapigano tukaokoe mali zetu. Wananijua mimi, aliongea Santana. Wapo chumba kile kile ambacho walilala, alijibu msaidizi wake. Mzee Marehindo kutoka India kanipigia simu jana, kadai kwamba tuhakikishe figo na mioyo tunahifadhi vizuri mpaka watu wake watakapokuja na hilo bonge la dili, aliongea Santana kwa kujiamini zaidi mbele ya watu wake. Kumbe bwana, nje ya madawa ya kulevya, lakini pia Santana alijihusisha na biashara ya viungo vya watu, hasa moyo na figo.
Watu wake hao walikuwa makini sana, kwani walikuwa wakitumwa kuvamia na wakionywa wasiue au wasipige sehemu nyingine zaidi ya mapajani na miguuni tu na si vinginevyo. Chude, hamkuwaua kweli? Hapana boss, tuliingia na tukawatarget kwenye miguu na kufanya yetu, na baada ya hapo hatukuwa na la ziada zaidi ya kutokomea tu gizani, alijibu Chude, msaidizi wa Santana. Waliongoza moja kwa moja mpaka chumbani kule na kufikia chumba kile, na baada ya kufika Chude kwa kujiamini kabisa mbele ya bosi wake akafunua lile blanketi. La haula, kitanda kilikuwa kitupu. Chude alishangaa sana na kujiongelesha mwenyewe. Hawapo. Hawapo? Mbona siwaelewi, kuna nini hapo? Bosi mwenyewe anashangaa, walikuwepo hapa. No man, haiwezekani katika hili. Mmeongwa sio? Aliuliza Santana akichoma bastola kiunoni, na kwa kitendo kile kila mmoja mle ndani alijua nini kinakwenda kutokea. Hapana bosi, hatuja. Kabla mlinzi wa Chude hajamaliza sentensi yake, risasi iliongea naye. Papa, sipendi utani kazini mimi, aliongea kwa hasira kali Santana huku akijipiga kwa kitako cha bastola kifuani. Muda huo yule mlinzi alikuwa tayari sakafuni akibubujikwa na damu. Mtolee uchafu huo, peleka kwenye mapipa takataka haraka sana. Haraka sana walimbeba na kumtoa nje na kumpeleka kwenye mapipa ambayo huhifadhi chakula cha samaki. Huko nyuma alitoa vitisho vya kufa mtu. Na haki ya Mungu, wasipoonekana tu, nyinyi ndio nitakao watoa kwa mkono wangu figo zenu na mioyo yenu nikamuuzie muhindi. Pumbavu, potea haraka sana kuwatafuta kabla hawajafika popote. Sawa boss, alijibu Chude. Walitoka haraka sana na kuelekea nje kuwatafuta Robinson na Jacqueline ambao kwa wakati huo walikuwa ndani ya handaki wakiendelea kupotea. Wakiwa wanaendelea na msako kila kona, wakashtuka kukutana na miili ya walinzi wa kijumba ambacho walikuwa wamehifadhiwa Jasmine na Jessica. Oh my God, wameuawa, alijisemea mwenyewe Chude baada ya kukuta miili ya wenzao ikiwa imelalia damu. Hawa watu wanaonekana si watu wa kawaida hata kidogo yani, aliongea mwenzake na Chude. Mfuate bosi haraka sana, mwambie kwamba hali si shwari, kuna wenzetu watatu wameuawa. Taarifa hizi zilimchanganya Santana, kwani ni tukio la ajabu kwenye ngome yake ambayo haijawahi angusha tone la damu la mfanyakazi wake. Haraka sana alikimbia kuelekea kwenye kijumba kile ambacho walihifadhiwa Jasmine na Jessica na kumwacha ule mlinzi kaduha pale pale. Ops, wamefanikiwa kutoroka. Mbona imekuwa rahisi hivi na huyu ni Jasmine tu? Alijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu, na baada ya kubaini mateka wake wametoroka wote, alichanganyikiwa sana, kwani Jasmine anamfahamu kwamba ni mtukutu sana, kwani kamfundisha yeye mwenyewe na mafunzo mengi alimpeleka nchini Colombia kujifunza zaidi kipindi ambacho aliamini kwamba wataoana. Lakini baadaye aliamua kuzika mawazo hayo baada ya kushindwa kukubaliana juu ya kumgeuza punda Jessica, yani mdogo wake na Jasmine, kwamba apeleke mzigo nchini China na asafirishe mzigo huo akiwa ni maiti. Kila kitu kilienda sawa, lakini mwishoni Jasmine alibadilisha uamuzi, kwani hakutaka kumwona mdogo wake akitolewa uhai mbele yake kisa hela, na ndipo alipomshindilia madawa ya kutosha kama adhabu. Ni kama alikumbuka kitu, alitoka ndani ya kijumba kile na kumfuata Chude. Tumekwisha Chude, wametoroka wote na huu ni uzembe wako. Hebu nenda control room kaangalie uelekeo wao. Sawa boss. Chude aliingia control room na kuifuata kompyuta ambayo iliunganishwa na system ya kambi nzima, lakini ilikuwa ni nyeusi tu, na alipoangalia juu akagundua kwamba umeme umekatwa, na hii ni baada ya kuona kwamba sensa imeganda, na mwisho akaenda ukutani na kuwasha taa, lakini wapi. Shabash, umekata. Alitoka na kumfuata bosi wake Santana ili kumpa taarifa hii ambayo haikuwa nzuri hata kidogo. Taarifa hii baada ya kumfikia Santana alichanganyikiwa sana, na hapo akajua kazi hiyo imefanywa na Jasmine ambaye asilimia kubwa alikuwa anafahamu kila kitu. Turudi nchini Tanzania. Habari ya mihangaiko dada yangu. Mwanaheri alimtumia ujumbe mfupi dada yake. Nzuri mdogo wangu, japo si sana, alijibu ujumbe wa mdogo wake. Si sana kivipi? Alafu dada, mbona hata shemeji nilipompigia simu vitu alivyokuwa akiviongea sikuvielewa hata kidogo. Namba zaidi ni kwamba alinizimia simu. Dada, kuna nini kwani? Mdogo wangu, ina maana hujasikia chochote kumhusu shemeji yako? Sijui chochote dada. Kafanya nini? Mbona unazidi kunichanganya? Mwanaheri mdogo wangu, shemeji yako ni wanted. Yaani anatafutwa. Tafuta magazeti ya hivi karibuni ana kila kitu.
Ngoja nitafute nione kwamba kuna nini humo. Wakati akiwa anaendelea kuchat na dada yake, mara akaingia rafiki yake Johari akiwa anahema kama vile kakimbia umbali mrefu bila kupumzika. Mai, shemeji kwa Jonathan Ubao ni jambazi. Nini wewe? Kama ulivyosikia Mwanaheri. Kwani naamini kwamba huna matatizo ya masikio na ukweli ndio huo. Shemeji yangu ni jambazi? Wewe hizi taarifa umezitoa wapi? Badala ya kujibu swali, Johari alichokifanya alimrushia gazeti alilokuwa amelishika kwa nyuma ili asome mwenyewe kilichomo humo kwenye gazeti. Mwanaheri hakuamini macho yake baada ya kukutana na maandishi makubwa meusi yaliyokuwa yamekolezwa vizuri yakiwa yameambatana na picha za mzee Jonathan yakiwa yanasomeka hivi: mfanyabiashara maarufu nchini aumbuka. Ikabidi aifuatilie taarifa hiyo kwenye ukurasa unaofuata kutaka kujua kilichomkuta shemeji yake, na baada ya kuisoma alibaki mdomo wazi, hasa baada ya kubaini kuwa mbwembwe zote za shemeji yake zinatokana na mali ya dhuluma, na mbaya zaidi alilenga kuiangamiza familia hiyo ili awe huru. Na hapo hapo akachukua simu yake na kutafuta namba ya shemeji yake na kumpigia. Makubwa. Alijikuta akitokwa na neno hilo baada ya kuona namba ile haipo kabisa hewani. Vipi, kulikoni? Johari aliuliza. Nashangaa shemeji hayupo hewani. Atakuwa amebadilisha namba huyo. Kwa skendo hii atakuwa hewani kutafuta nini? Lazima tu ashuke chini na kujificha kwa mapangoni. Hivi shoga, unataka kuniambia kwamba hili kwako ni geni kweli? Johari alimtupia swali rafiki yake Mwanaheri. Naomba niache kwanza nipumzike, tutaongea baadaye shoga yangu. Okay, sawa. Johari alichukua gazeti lake na kutoka nje na kumwacha Mwanaheri. Mwanaheri alitafakari kwa muda juu alichokiona kwenye gazeti na akavuta taswira ya shemeji yake alivyo mpole, mpenda kusaidia wenye matatizo, na hata ya kufika chuo cha mipango bila mkopo ni nguvu ya shemeji yake huyu huyu. Sasa iweje ahusishwe na matukio hayo? Ili likawa ni gumu kwake, ikabidi ampigie simu dada yake. Akaingia kwenye kitabu cha namba ndani ya simu yake na kuitafuta namba dada yake na kumpigia. Niambie mdogo wangu. Hivi mimi ni mdogo wako kweli? Ndiyo, wewe ni mdogo wangu, kwani kuna nini mdogo wangu? Yaani unauliza kabisa kwamba kuna nini? Na sisi sio ndugu kabisa. Naomba nisikilize mdogo wangu. Unajua nini? Baada ya kupata taarifa hii nilichanganyikiwa kwa kweli. Na mpaka nikajikuta nashindwa hata kuwapa taarifa ndugu zangu, na huwezi kuamini kwamba kwa sasa tuko mafichoni Mwanza tukijiandaa kutorokea nje ya nchi. Unaona sasa, mpaka mmehamia Mwanza, mnapanga kuondoka nchini kimya kimya. Dada yangu, okay, nimebaini kwamba sisi wote ni maadui zenu. Mwanaheri akakata simu na kuizima kabisa, kwani hata dada yake alipojaribu kumpigia hakupatikana. Kitendo kile kilimuuma sana dada yake. Akainuka pale sebuleni na kumfuata bwana yake chumbani. Na hiki ndicho nilichokuwa nakitafuta, sio? Kuna nini mke wangu? Unauliza haya maisha gani sasa? Sikuwahi kuwaza kama kuna siku nitaishi maisha ya kidigidigi kama haya mume wangu. Ni kweli mke wangu yasemayo, lakini kumbuka pia chanzo cha haya yote ni nani? Si mali za mzee Joakim? Ndiyo, lakini ndio chanzo cha haya yote. Kumbuka ulivyonishawishi ni mdhulumu mali binti yetu wa kumlea Jacqueline, na ikiwezekana tumpoteze kabisa juu ya uso wa dunia yeye pamoja na familia yake ya mzee Fikiri, kisha tuishi kama wafalme hapa duniani. Ila sikulaumu kwa maamuzi yako mke wangu. Najua kwamba ulitaka maisha mazuri ambayo tayari tunayo. Kuhusu kutafutwa na hivi vyombo vya dola, wewe niachie mimi. Utafanya nini kwa mume wangu? Mbwa chakula chake ni makombo, akiona nyama huchanganyikiwa. Unataka kuniambia kuwa utapenyeza rupia katikati yao? Unauliza juu ya hilo mke wangu? Kumbuka mimi ndo Jonathan Ubao. Kutoka kwenye maisha duni mpaka kutake over kwenye vyombo vya habari vyote nchini. Ah, unafurahia? Unaandikwa kwa mazuri? Haijalishi katika hilo. Ni matajiri wangapi duniani hukutwa na tuhuma kama hizi? Tena wengine kubwa zaidi ambazo hukumu yake ni kunyongwa. Lakini hugeuza kibao na kumtafuta mbuzi wa kafara kumtoa sadaka. Na mimi napanga kufanya hivyo tu. Sijui, ila kuwa makini mume wangu. Sitaki nikupoteze mapema kiasi hiki. Ah, ondoa shaka kabisa mke wangu. Na hata hivyo leo usiku nitaanza safari ya kuelekea wilayani Chunya kwa ajili ya kulimaliza hili swala. Mume wangu, utapita wapi ambako sura yako haipo? Usiniletee majanga mimi. Tafuta njia nyingine na siwe kwenda huko. Wakati mke wake akiwa na wasiwasi juu ya safari ya mume wake, lakini Jonathan ni mzee wa mipango. Tayari alikuwa ameshapanga kubadili muonekano wake kwa kusuka rasta na kisha kuanza kutumia mavazi ya jinsi furu kuanzia juu mpaka chini, na kupigilia raba au maviatu makubwa makubwa ya ngozi na kuzipa likizo suti zake na briefcase na kutumia mabegi ya mgongoni.
Mke wangu, kuna mwanamitindo mmoja hapa mjini amelipwa kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kubadili muonekano wangu. Atafika mahali fulani tulipo kukubaliana kukutana, nitafanya kazi hiyo. Na baada ya hapo ndipo utaamua kuniruhusu au nikataze. Unamwamini mtu huyo? Sana tu mke wangu. Okay, but be careful. Alijiandaa na kumwaga mke wake kuwa ndio mida yenyewe, na alitoka na kuelekea kwenye sehemu ya kukutana mwanamitindo huyo ambapo ni karibu kabisa na jengo la Rock City Mall kwenye kijumba kilichokuwa kinatumiwa na genge la kihuni na uhalifu lililokuwa linaitwa Tia Chata, likiongozwa na huyu mwanamitindo aitwaye Rogers. Niko hapo kwenye viunga vya jengo la Rock City Mall. Jonathan alitambulisha eneo. Okay, sawa. Hata mimi niko hapa hapa. Hebu geuka nyuma na umfuate huyo chizi unayemuona hapo. Jonathan alichanganyikiwa, kwani sehemu aliyokuwa akielekea huyo chizi ilikuwa ndogo sana kiasi kwamba gari lake lisingelipita. Na kingine alichojiuliza kichwani ni kwa nini huyo chizi ahusike kwenye mpango huu. Hakupata jibu, na hata hivyo akaona ni mambo yasiyomhusu. Sasa gari nilipaki wapi? Aliuliza baada ya kupigiwa simu na Rogers. Hili gari toka nalo nje ya jengo ile na ipaki kwenye gereji iliyopo hapo. Nimeongea na mwenye gereji kuwa kuna mgeni wangu atakuja na kupaki gari yake hapo, kisha utafuata njia ile ile aliyopita chizi. Okay, sawa. Jonathan alifanya kama alivyoelezwa na Rogers, na baada ya kutoka pale ni kweli alikutana na gereji moja ambayo ni kama huwa haitumiki hivi. Hapo alipaki gari na akapandisha vioo vizuri, akajitengeneza na kuvaa kofia yake ya mzura, akashuka na kufunga milango vizuri, kisha akarudi kule Rock City Mall na kufuata ule uchochoro kama alivyokuwa ameelekezwa na mwenyeji wake. Basi turudi kule kwenye varangati. Zile pikipiki zilikuwa zikitembea kule chini kama vile sio chini ya ardhi, na Jasmine alionekana kuzimudu zile njia barabara kwa namna alivyokuwa akikata mbuga huwezi amini. Na baada ya umbali fulani walifika sehemu moja hivi ambayo ilikuwa na barabara nyingine. Hivyo Jasmine akawaambia wasonge mbele kama hatua kadhaa, kisha waziache pikipiki zikiwa kwenye moto kisha wawaruke. Hivyo Robinson na Jessica waliambiwa kwamba wabaki pale pale. Kisha yeye na Jacqueline waliondoka kasi, na baada ya kama kilomita moja walifanya kama walivyokubaliana, waliluka na kushika bomba zilizokuwa juu ambazo zilikuwa zinapitisha nyaya za umeme kule chini. Ila Jacqueline kabla hajadaka zile bomba aliteleza na kuangukia chini. Ilikuwa ni hatari sana, kwani alijipigiza kwenye moja ya kingo za underground road ile. Mama! Alipiga kelele ambako alimshtua sana Jasmine, na haraka alikuja kumwangalia. Vibest, kuna usalama kweli? Usalama upo, ila tu nijipigiza mkono hapo kama unavyoona. Alimuonesha alivyokuwa ameumia. Damu zilikuwa zikimtoka na kila mmoja kati yao aliogopa. Ikabidi Jasmine aufute kwa kitambaa ambacho alijifunga kichwani. Na alipoona kwamba hakukuwa na mvunjiko alishukuru Mungu. Akachukua kile kitambaa na kumfunga eneo lile kwa haraka kweli kweli. Ashukuriwe Mungu kwamba hujavunjika Jacqueline. Aliongea akimfunga kile kitambaa kwenye eneo lilokuwa likitokwa na damu. Afadhali, maana nilikuwa nawaza itakuwaje sasa kwenye mpango wangu na ndoto zangu za baadaye. Wakati wakiwa wanatiana moyo pale, waliona moto mkubwa mbele yao. Kumbe zile pikipiki kufika kule zilifika na kugonga kuta za ile njia ambapo ulisababisha msuguano ulioweza kusababisha mlipuko mkubwa sana. Jacqueline, tuondoke haraka sana. Hii ni hatari kubwa sana. Jasmine alipiga kelele na kushika mkono wenye hitilafu na kuanza kumvuta na mbio zikaanza. Huwezi amini, Jacqueline alikimbia kumshinda mzima. Walikimbia na kuwakuta wenzao Jessica na Robinson wakiwa wanawasubiri walipokuwa wamewaacha. Nyie kimbieni, kuna hatari kubwa sana, kuna hatari ile hapa imekamata moto na kama kule aliunga umeme basi tumekwisha. Jasmine alionyesha hofu. Mungu wangu, tumekwisha. Jessica na yeye alionyesha hofu na moja kwa moja baada ya kupata taarifa hiyo mbaya, lakini kwa upande wa Robinson hakutaka kusubiri ushahidi wa Tomaso, yeye alishika njia na kutimua mbio. Na kwa namna alivyokuwa akiwaacha wenzake ni dhahiri kwamba ana asili ya nchi ya jirani ambayo wenzetu kwenye masuala ya mbio asikwambie mtu wako vyema kweli kweli. Robinson, wewe ni kiboko yani. Unatimua mbio kiasi hicho hata kugeuka nyuma kuangalia dada zako tuko sambamba na wewe ama vipi? Jasmine alimtania Robinson mara baada ya kufika na kupumzika kwenye kijengo fulani hivi ambacho walikukuta kwenye uelekeo ule. Hivi Liandaki alijenga Santana kwa lengo gani? Wala sio Santana, ni bosi wake ambaye yeye Santana alikuwa akimfanyia kazi kama unavyojua mazungu ya unga.
Kuzungukana ni jambo la kawaida sana. Hivyo Santana alimuua bosi wake na kuchukua miliki yote pamoja na utajiri wake. Aliitwa nani huyo bosi wake? Aliuliza Robinson. Ni mzee mmoja hivi mwenye asili ya Afrika kule Afrika Mashariki katika nchi ya Burundi, alikuwa anaitwa Tuilages. Hembu acheni stori zenu bwana. Mmejiachia kama vile mmetoka ngomeni kumbe bado kabisa. Jessica aliwakumbusha. Na kweli waliinuka na kuendelea na safari kutafuta njia ambayo itawapeleka nje kabisa ya ngome ya Santana, kwani kuna baadhi ya njia mule zilikuwa zinawapeleka kwenye majumba yaliyokuwa ndani ya ngome ya Santana. Walitembea kwa muda mrefu sana, maana kutoboa mwisho wa safari haikuwa mchezo, kwani usiku wa siku ya pili uliingia wakiwa bado kabisa ndani ya ile barabara ambayo ilikuwa ikielekea kati kati ya mji wa Berem kwenye nyumba moja hivi ya Santana ambayo hutumika kuhifadhi vitu vyake mbalimbali kama vile silaha, fedha, vitu vya thamani pamoja na vyombo vya moto ambavyo ni magari, pikipiki na kadhalika. Kiufupi ni kama gara ambalo kwa nje ukiliona ni kama jengo la vyuma chakavu lililotelekezwa na familia fulani hivi, lakini huko ndani kulikuwa na ulinzi wa kufa mtu. Na kwa kuwa alikuwa amechoka sana, ilibidi ajipumzishe na kutafuta uwezekano wa kupata chakula kutoka kwenye vijumba vidogo vya mle ndani ambavyo Santana huhifadhia vyakula vyake ili kila apitapo asipate tatizo la njaa. Hivyo vijumba vilikuwa vimesheheni vyakula vya kila aina vilivyokuwa vinasindikwa kwenye makopo na biskuti za kila aina, bila kusahau vinywaji. Ila kumbuka haya ni makazi ya wauza madawa ya kulevya, hivyo usipokuwa makini unaweza ukafakamia vilivyochanganywa na madawa hayo. Ila kwa kuwa Jasmine alikuwepo hakuna ambacho kingeshindikana, kwani anafahamu kila kitu mle ndani, kwa sababu vyakula na vinywaji vyenye madawa ya kulevya vina alama maalum ya fuvu. Hivyo Jasmine na Jessica waliwacha akina Jacqueline na Robinson kwenda kufuatilia chakula, na sababu ya kumwacha Jacqueline ilikuwa ni kwa ajili ya jeraha lake alilolipata kwenye ajali ya pikipiki wakati akijaribu kuruka. Sasa nyie bakini hapa hapa kwenye hiki chumba na msitoke, kwani huku tuliko kuna ulinzi mkali sana, doria hufanywa mara kwa mara. Ni miongoni mwa maeneo ambayo Santana huhifadhi nyaraka zake na baadhi ya vitu vyake vya thamani. Tuombe Mungu mpaka tunatoka humu asiwe ameweza kuiwasha underground security system ambayo ndio huonesha kila chembe ya kitu kilichopo huko chini. Sasa Jasmine, unajuaje kama hawajawasha? Jacqueline aliuliza kwa uoga aliposikia kwamba kuna security system na wanaweza kuonwa. Wakiwasha tu kuna taa za blue ziko hapo juu zinawaka. Nakumbuka mpaka sasa hivi ni giza, hii ni ishara bado kwamba hawajajua ni wapi nilipokuwa nimekatia umeme. Jasmine, tufanye faster tuondoke huku chini. Watatua watu na si watu wazuri kabisa yani. Jessica alimsihi dada yake ambaye hakuwa na hofu hata kidogo. Usihofu mdogo wangu. Kwenye kidole changu hiki cha mwisho hapa ukiangalia ni pete, lakini matumizi yake hata Santana mwenyewe hajawahi kujua. Hii pete imeunganishwa na mfumo wa hili jengo lote, hivyo na uwezo wa kuizuia sistimu hiyo kuto kufanya kazi mpaka tutoke. Ha, ulipata wapi sasa? Robinson aliuliza. Nilipokuwa namalizia mafunzo yangu ya mwisho kule Colombia, nilizawadiwa hii pete na Rolling Fante ambaye alikuwa ni mmoja wa wakufunzi wangu, na aliniambia kuwa wauza madawa ya kulevya hawana ndugu. Hivyo hii itakuwa ni silaha yangu, na ndivyo ilivyo mpaka sasa. Kwa duniani kuna mambo aisee, tembea uyaone. Na leo nayaona. Sikuwahi kufikiria haya mambo kama yapo zaidi ya kuyasoma tu kwenye vitabu vya hadithi ya kijasusi vya kina Huiri Gamba. Robinson aliongea kitokwa na machozi huku akimkumbatia mpenzi wake Jacqueline. Na Jasmine na mdogo wake waliondoka kwenda kufuatilia chakula wakiwacha wapendana wakiangushiana machozi. Haikuwa kazi nyepesi kama walivyozani, kwani kuvizunguka vibanda vyote waliona walinzi wakilandalanda, japo kulikuwa na giza lakini waliweza kuwaona vizuri. Mdogo wangu, hili giza litatusaidia kuangamiza hao walinzi mmoja baada ya mwingine. Tunafanyaje dada? Ili hali wenyewe wana silaha na sisi hatuna. Sikiliza, we baki hapa kisha shuhudia kazi ambayo dada yako ninakwenda kuwafanyia hao vikaragosi. Jasmine aliondoka na kumwacha mdogo wake pale kwenye kona ya moja ya vibanda vilivyokuwa vipo karibu yao. Jessica hakuamini anachokiona kwa dada yake na alichokuwa anajiuliza huu ujasiri kautoa wapi na hii roho ya kinyama imemwingiaje, kwani anakumbuka miaka kadhaa nyuma wakiwa wadogo walikuwa wafuasi wakubwa wa kwaya kanisani kwao. Dada yake alipenda sana huduma za kidini mpaka siku moja alipanga akiwa mkubwa anatamani kuja kuwa mtawa na si vinginevyo, lakini leo hii anamshuhudia akiingia katikati ya mianaume mikatili na yenye silaha eti kupambana nayo.
Hii ilimshangaza sana Jessica pale alipokuwa. Alishuhudia dadake akimtandika teke moja kali la kisogo mmoja wale walinzi na kwenda chini. Na pale pale alimshuhudia akimvua nguo zake na kisha akamvutia kwenye mapipa ya takataka, kisha akarudi mpaka kwa mdogo wake na kumkabidhi zile sare. Jessica, vaa sare za jeshi la ulinzi la Santana. Zitakusaidia kupambana nao bila kushtukia. Dada, haitakuwa hatari. Huoni kama mimi ni mwanamke na asilimia kubwa ya walinzi ni wanaume? Mdogo wangu amka, fumbua macho. Iruhusu akili yako ifanye kazi haraka sana. Mdogo wangu, jiangalie kisha tafakari. Baada ya kuambiwa maneno yale, Jessica alichukua sare zile na kuzivaa, kisha akatengeneza nywele zake vizuri na kutupia na kofia kichwani. Japo mwanga ulikuwa ni hafifu, lakini Jasmine aliweza kumwona mdogo wake vizuri. Wow, mdogo wangu, si umeona sasa? Ni nani atakushuku kwamba ni mwanamke? Nimetokea kidumedume eti eh? Yap, tuenzetu mdogo wangu. Kazi ndio imeanza hivyo. Aliongea akimpiga piga bega mdogo wake. Walisonga mbele mpaka karibu na kile kibanda kilichokuwa kikilindwa sana, na kumtuma mdogo wake aende karibu na lile banda kisha akafanya yake. Lakini sina silaha dada. Oh, nilisahau. Ufuate ukuta karibu na hilo dirisha hapo. Kuna silaha ya huyo bwege mwenye hayo mavazi. Niliegesha wakati nikiwa namvua nguo zake. Jessica alifanya kama alivyoelekezwa na dada yake. Na baada ya kuiona haraka sana alijongea mbele na kulingana na maelekezo ya dada yake, ile anakaribia tu mlango wa kile kibanda alitokea mlinzi upande wa pili wa kibanda kile. Mwambaye, umesahau maagizo ya bosi, unaelekea wapi huko? Au unataka kubibu kifo eh? Shauri yako dogo. Baada ya kusema hivyo aliwasha sigara yake na kuanza kuvuta. Kufanya vile ilikuwa ni kosa kubwa sana, kwani siku nyingi Jasmine alikuwa maeneo yale. Alimbana pumzi yule mlinzi na kumvuta nyuma ya kile kibanda. Jessica alimfuata na kumpongeza dada kwa kitendo alichokuwa amekifanya. Hakika wewe ni zaidi ya komando kipenzi. Yaani unawaminya mdogo mdogo na muda si mrefu tutakuwa tuko ndani ya kile kijengo. Na ndio maana nilikuambia kwamba vaa sura ya ujasiri mdogo wangu. Sasa unaona maana yake? Alimweleza mdogo wake huku akimvua sare yule mlinzi na kuzivaa. Baada ya kumaliza kuvaa alimuuliza mdogo wake, nimependeza na mimi Jessica? Sana dada yangu. Yaani hapa najiona kati kati ya girls in action. Tusonge mbele sasa. Walisogea mbele na silaha zao wakiwa ndani ya mavazi yao ya kijeshi. Na kwa sasa hata wale walinzi ambao walikuwa wakiendelea kucheza karata kwenye gari ya wazi na mbovu iliyokuwa mbele yao, kwa kutumia mwanga wa tochi hawakuwashuku hata kidogo, kwani walipowamulika waliona kwamba ni wenzao wakiwa tu wanakula doria. Turudi nchini Tanzania kule kwa bwana Bao, kipenda mwite Ubao mwenyewe. Hapa namuongelea Jonathan. Baada ya kutembea kwa muda kidogo akutana yule chizi kisha akampa kikaratasi chenye maandishi, kisha yule chizi akaondoka zake. Kikaratasi kile kilikuwa kina maandishi yaliyokuwa yamesomeka hivi: kabla ya kufika kwenye lango kuu lililo mbele yako, toa silaha yako na uiache hapo hapo, tofauti na hapo utakuwa rafiki wa giza la milele. Baada ya kusoma kile karatasi aliangalia mbele na kuona geti cha kavu lenye rangi ya blue na pembeni yake kulikuwa na walinzi wawili wenye silaha. Alipogeuka nyuma alishangaa kumwona yule chizi akiwa na silaha iliyokuwa imemwelekezea kichwani. Tia amri mjomba, vinginevyo nitausambaratisha ubongo wako mzee. Ah, mbona sio kinachoendelea huku? Si muda maswali na majibu hapa dingi. Hayo tunawachia wapiga suti huko mjengoni Dodoma. Hapa ni kutia amri tu. Hapo mzee Jonathan Ubao akajua tayari kanasa kwenye kundi la wahuni wa jiji, zaidi ya kutoa bastola yake na kisu chake na kuviweka chini huku mikono yake akiweka juu. Tulia hivyo hivyo dingi, ukileta kujua umekwisha. Yule mtu aliyezani ni chizi kumbe hakuwa, bali ilikuwa ni mbinu tu ya kuweza kumnasa Jonathan. Alimsogelea na kumfunga kitambaa cheusi machoni na kisha akamwamuru ainuke. Na baada ya kuinuka aliwaita wale walinzi wakambebe na kumpeleka moja kwa moja kwa bosi wao aliyekuwa ndani ya jengo lile. Karibu sana bwana Jonathan Ubao. Asante sana. Mbona nifanyia hivi? Hii ni ngome kuu ya uhalifu mzee. Hebu fungueni kitambaa. Amri ilitolewa na akafunguliwa kitambaa. Baada ya kufunguliwa alishangaa kukutana na sura za vijana wadogo wakiwa wamemweka mtu kati. Na kwa jinsi walivyoonekana ni kama walipitia mateso makali sana na sasa waliamua kufanya umafia. Mzee, hili kundi linaitwa Fingerprint. Kazi yetu ni kucheza na silaha tu. Na baada ya kusoma gazeti iliyochapisha habari yako tuliapa kwamba tutakutafuta kwa udi na uvumba ili tulambe bingo.
Mshenzi mkubwa wewe. Dogo, yani mwili wako hauendani kabisa na matendo yako. Nimekuwa mshenzi toka nilipotelekezwa na wazazi wangu. Hivyo kuniita hilo jina mzee wangu ni kama unakitukuza tu cheo changu. Kwetu sisi mkwanja ni kila kitu. Hivyo utatoka hapa iwapo tu utatii amri ya kundi. Mzee Ubao hakuamini alichokutana nacho, kwani kimekuwa ni tofauti na matarajio yake. Mzee Jonathan, karibu sana kwetu wapenda mpunga aka Ngawila. Na kama ulivyosikia na kuona dau lililotangazwa kwa yeyote yule atakayeweza kutoa taarifa zako na kupelekea kukamatwa, hapa tumepanga tu kukabidhi mikononi mwa jeshi la polisi ukajibu mashtaka na ukabili mzee. Kwa nini mmefanya hivyo lakini nyinyi vijana? Hakuna kitu kingine zaidi ya mkwanja tu mzee. Na tunapoongea hapa tayari gari lako liko mikononi mwetu, pale ulipokuwa umelipaki halipo kabisa mzee wangu. Kwa hiyo mnataka niwafanyie nini ili kuniachia na kushiriki kwenye kazi yangu? Kwanza kabisa weka mezani kiasi cha shilingi milioni 400, alafu kisha na baada ya hapo tuzungumze biashara nyingine. Wadogo zangu, mimi ni bilionea maarufu sana nchini. Hivyo mnatakiwa mjivunie kufanya kazi na mimi. Ila tu kwa upande wa kiwango mlichokipendekeza ni kikubwa sana, hebu rekebisheni kidogo walau 100 hivi 50 milioni inawezekana kabisa hiyo. Mzee Jonathan ikabidi aanze kuwapanga watekaji wake ili wapunguze kiwango ili waende sawa. Mzee Jonathan, haitawezekana kutoa hata chembe, na ujue kuwa hapa ulipo hutatoka salama. Mzee Jonathan alichanganyikiwa baada ya kuambiwa hayo, tofauti naye ambavyo alijua kuwa anakuja kubadili muonekano wake ili apate kusafiri kwenda mkoani Mbeya katika wilaya ya Chunya kwa ajili ya kuiangamiza familia ya Jacqueline ili akifanikiwa aweze kuwa huru na mali za rafiki yake Joakim. Basi siwe tabu mwanangu, naomba niongee na mke wangu aweze kuleta kiasi cha fedha ili mambo mengine yaweze kuendelea. Ilimbidi mzee Jonathan ashuke chini na kukubali kutoa kiasi cha hela ili kuruhusu pumzi yake. Hivyo akaomba awasiliane na mke wake alete kiasi hicho. Utatumia simu yako mwenyewe, ila ukileta jeuli naondoka na kama wako kwenye pressure kwa sasa. Siwezi kufanya hivyo ndugu zangu. Hata mimi mwenyewe hapa nina akili zangu za kutosha kabisa. Unafikiri kwamba siupendi ugali? Okay, mpigie sasa hivi. Ukimwagiza tu maelekezo mengine utaniachia mimi nitamuelekeza namna ya kuweza kuzifikisha hapa. Mzee Jonathan alitoa simu yake na kubonyeza namba, akapiga na kuweka simu sikioni. Lakini kabla hajapokea alishtuka simu haiko mikononi mwake. Alipogeuka alishangaa kuona imeshikwa na yule nyemela mkuu, akiangalia simu hiyo ilikuwa imepigwa wapi, na baada ya kujiridhisha akaweka loudspeaker ili wote wapate kusikia maongezi yale. Mbona hivyo vijana wangu, ina maana hatuaminiani? Jonathan Ubao aliuliza. Nani akuamini wewe mzee? Mzazi wangu mwenyewe simuamini, sembuse wewe. Wewe ongea na wife wako hapa, kapokea simu tayari. Hello mke wangu. Ndio mume wangu, nakupata vipi? Umeshafanikisha zoezi lako? Alipouliza swali hilo na mkewe, ilimbidi amwangalie kwanza mkuu wa kikosi cha watekaji kuona kwamba atasemaje, lakini Nyemela alitikisa kichwa kumwashiria akubali, na ndipo alipoendelea. Huku mambo yanakwenda kama nilivyokuwa nimepanga na tuko katika hatua ya mwisho kabisa, na Mungu akijalia tunategemea safari itakuwa kesho, lakini nitarudi nyumbani kwanza kwa ajili ya maandalizi ya safari. Hongera mume wangu kwa hatua hiyo, ila uwe makini sana na kila hatua unayoipiga. Niko makini sana mke wangu. Sasa naomba uende kule ofisini kaonane na mhasibu, mwambie akutolee kiasi cha shilingi milioni 400, na kikiwa tayari nipigie simu nikuelekeze kwa kuzipeleka, maana kuna mtambo mmoja hivi niliuagiza kutoka nje. Sasa nimetumia ujumbe kwamba kila kitu kiko tayari na mzigo umewasili. Sawa mume wangu, ngoja nielekee huko mara moja. Lakini unaonaje kama ukimpigia simu kabisa umpe taarifa ili nikifika nisichukue muda mrefu? Si unamfahamu ndugu yako yule alivyokuwa kauzu kama wewe? Ngoja basi nimtaarifu sasa hivi. Baada ya kumalizana na mke wake alikata simu na kumgeukia mtekaji. Embu tafuta jina hapo, nimeandika Tarik ni mwelekezi. Jamaa hakuongea chochote zaidi ya kuchukua simu na kulitafuta jina hilo, na baada ya kulipata akapiga na kumkabidhi. Hakusahau kuweka loudspeaker. Baada ya kupokea upande wa pili, mzee Jonathan alitoa maelekezo ambapo hakuwa na pingamizi lolote lile, kisha simu ilikatwa na kuwekwa mfukoni. Mnaonaje zoezi la pili likiendelea tunapokuwa tunasubiri mzigo? Haraka kwa nini mzee? Wewe tulia hapa, mzigo ufike, mengine yatafuata. Na si vinginevyo hapa. Mzee Jonathan aliishua pozi na akatoa kitambaa kwenye suruali na kufuta jasho. Maana ilikuwa ni dakika chache tu toka wasili, lakini jamba jamba aliyokutana nayo ilikuwa ni shida. Simu ya mzee Jonathan iliita na alipoangalia mpigaji alikuwa ni mke wake, akaipokea haraka sana. Tayari mzigo nao hapa kwenye gari, na upeleka wapi sasa?
Okay, safi mke wangu. Sasa njoo moja kwa moja mpaka hapa kwenye Rock City Mall, kisha nitakupa maelekezo mengine. Sawa mume wangu, ngoja nijiongee, nikifika hapo nitakujulisha. Alikata simu na kuiweka pembeni yake, na pale alipokuwa amekaa nadhani ni kuepuka usumbufu wa weka toa. Mzee Jonathan, una akili sana kwa maelezo uliyompa mke wako. Mtekaji alimsifia Mzee Jonathan japo mwenyewe alikuwa kafura kwa hasira, ila alishindwa afanye nini mbele ya mtekaji huyo mwenye ulinzi kila kona. Na katika maisha yake Jonathan hakuwa yamini kama kuna kitu kinaitwa kushindwa mbele ya mkwanja na kutoa kiasi kikubwa namna hiyo. Maana kwake ilikuwa kikupa kiasi chochote kilijua kwamba zitarudi kwa namna yote ile. Ila kwa hawa hakuwa na ujanja, kwani yeye ndiye mwenye shida na anatafutwa kila kona. Ndio nilivyo bwana mdogo. Kuna nyakati huwa natumia akili ya ziada kupanga na kufanikisha mipango yangu. Na kwa namna mlivyo nimefurahishwa sana na nyie. Mpaka nafikiria baada ya masuala yangu kuisha ningefanya kazi na nyinyi kama mtojali. Ni wewe tu mzee. Sasa ni hivi, akifika tu tutatoka wote huku mpaka pale mall. Na wewe ndiye utakaye kukutana naye na kupokea mpunga wetu na kuuleta, isipokuwa tu kama ukileta jeuli majibu atayapata mkeo. Ondoeni shaka juu yangu. Kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Wakati wakiendelea kupanga na kuwekeana vitisho, simu iliita tena. Hebu turudi katika varangati letu kule katika nchi ya Brazil. Chude, hivi hao wapuuzi haijafahamika kwamba ni wapi walikoelekea? Na ninaapa kwamba iwapo hawataonekana hawa nitawafanya kitu mbaya nyinyi ambacho hamtokuja kusahau maishani mwenu. Santana alikuwa akilalamika wakiwa bado anawatafuta wakina Jasmine kwenye maeneo mbalimbali ya ngome yake. Bosi, nimepata wazo jipya hapa. Chude aliongea muda huo akiwa anakichezea chezea kisu chake, na muda huo Santana jasho ilikuwa likimtoka, japo ilikuwa ni alfajiri ukiwa na kibaridi kikali, lakini Santana alikuwa tofauti kabisa. Wazo gani lo Chude? Kumbuka mimi sihitaji mawazo hapa, na wahitaji wale wajalaana. Najua bosi, lakini kwenye hili la system kukata na kupelekea kila kitu kuwa off, huoni kama shemeji Jasmine ndo anayehusika hapa? Yote yanawezekana Chude. Unataka kusemaje? Nahisi kuna sema aliingia na kublock system kisha kuwapa nafasi wenyewe kushuka kwenye kambi zetu za chini. Yes, ni kweli kabisa Chude. Maeneo mengi Jasmine anafahamu. Na kwa vyote vile lazima alikwenda kublock ile main switch ya chini ambayo ndio roho ya kambi nzima. Hebu nendeni kule haraka sana mkakague. Chude na wenzake walitoka na kuelekea kule iliko main switch na kuangalia walichokuwa wanahisi kwamba kina ukweli ndani yake. Na huku Santana akiwa kachanganyikiwa kweli kweli, akiwa hataki kuamini kilichotokea. Hivyo wakenge wamepitia wapi, lakini hawawezi kuikimbia ngome hii hata kidogo yani. Santana alikuwa akiongea peke yake wakati wenzake wakielekea kule chini. Walifika na kuichunguza main switch na kugundua kuwa ni kweli ilikuwa imechezewa. Haraka sana bila kuchelewa kairekebisha na kuiwasha, na papo hapo ngome yote ikarudi kwenye system na kila kitu kikawa sawa. Chude na wenzake wakarejea kwa bosi wao, na kwa kuwa kila kitu kilikuwa tayari hakukuwa na haja ya taarifa, kwani Santana alikuwa ofisini akifuatilia security system yake kuona kama anaweza kuambulia chochote kitu. Hauwezi kuona chochote hapo. Jasmine ni jeuri sana. Unaona kwamba tuelekee kule chini na wengine wabaki huku juu, sana sana kwenye main gate kwa usalama zaidi. Okay, uko sahihi. Maana toka nianze kuangalia hapa sioni chochote kile zaidi ya kuona walinzi wote wako kwenye maeneo ya ulinzi, japo kuna eneo hapa sioni walinzi wake. Hebu shukeni haraka sana mkaanze na eneo hili hapa, mimi nitakuwa hapa nikiwafuatilia na ngoja nimpigie Sharon kumuuliza kuna nini pale. Baada ya kumpigia simu hakuweza kupatikana hewani Sharon, na hii iliendelea kumchanganya Santana asijue nini kimetokea. Lakini hakuwa na wa kumlaumu zaidi ya yeye mwenyewe kujilaumu kwa kumzalisha jasusi hatari wa kike Jasmine, anayekutana mtoto wa kike mwingine hatari kuliko hata Jasmine, ambaye kajeruhiwa zaidi, ambaye ni Jacqueline. Na kumbuka kuwa kule chini Jasmine na wenzake tayari walifanikiwa kuvalia mavazi ya kikosi cha ulinzi cha Santana, na wakati huo Jasmine kashaharibu mfumo mzima wa mawasiliano mle ndani. Hivyo ni ngumu sana kwa Santana na vikosi vyake kuwasiliana zaidi ya kufanikiwa kurudisha mwanga tu. Santana alipogundua hilo la kuto kupata mawasiliano yoyote yale, na yeye aliamua kwenda kule kule chini kuwatafuta adui zake mpaka kieleweke. Na kwa kuwa chemba zote anazijua, hivyo haikuwa shida kwake kuwakuta kina Chude akiwa anazikagua pikipiki ambazo zilikuwa zimebakia mabati tu.
Kuna nini kimetokea hapo Chude? Bosi, hapa kuna mabaki ya zile pikipiki ambazo huwa unazipaki kule first room. Na nikiangalia eneo hili hapa inaonekana kwamba zilitumiwa na kina Jasmine lakini ziliwashinda na kupata ajali. Unataka kuniambia na watu wakuwa wamekufa? Santana aliuliza swali akiwa amemtolea macho kijana wake Chude. Sina uhakika bosi, lakini yote yanawezekana pia. Hebu kagueni eneo hili lote kuona kama tunaweza kuona chochote kile cha kuweza kutusaidia iwapo wapo hai au la. Sawa bosi, nimekuelewa. Chude alimjibu Santana ambaye aliondoka pale na kuifuata alama fulani hivi ambayo aliona pembeni kidogo na pale kwenye mabaki ya pikipiki. Santana aliendelea kulikagua lile eneo na kisha kubaini kitu pale, kwani aliona matone kadhaa ya damu ambayo hiyo ilimpa ishara kuwa kina Jasmine hawajafa, ni wazima. Hivyo haraka sana akageuka kina Chude pale walipokuwa wakiendelea kukagua mabaki ya pikipiki. Chude, naam bosi. Msidanganye kwamba amekufa, sio kweli. Ni wazima na hapa kuna matone ya damu, hii ni dhahiri kwamba amenusurika. Tunafanyaje bosi? Mfanyaje tena? Ni kusambaa kila kona kuhakikisha kwamba wanapatikana wakiwa hai ili zoezi langu liweze kukamilika. Sawa bosi. Chude aliwageukia wenzake na kuwataka kusambaa kwenye chemba zote kuhakikisha kwamba wanawatia hatiani wakina Jasmine. Chude, sitaki mchezo katika hili. Endapo mtacheza faulo na waangamiza nyinyi. Santana aliwachimba mkwara wa kina Chude, ambao kama wakusikia vile walikuwa bize kuingia kwenye njia zile zote wakiamini kwamba watawakuta kwenye eneo mojawapo. Chude, wameelekea huku, hebu angalia hapa. Mwenzake na Chude alimuita kuangalia sehemu ambayo ilikuwa na vumbi sana, lakini kuna alama za mtu kugusa na kuacha alama kama vile ya kupukuta hivi. Shenzi type. Wapo huku mbele, embu songeni mbele kwa tahadhari kubwa sana. Lakini kwa unavyomfahamu Jasmine atakuwa amekaa tusubiri tu sisi kweli? Nonde, unaongea nini wewe? Maneno ya bosi ni amri. Wawe wapo hawapo, sisi letu jukumu ni kuwatafuta popote pale walipo. Sawa Chude, lakini nilikuwa nauliza tu. Ndio hivyo Nonda, unatakiwa kuchunga mdomo wako na unatakiwa kuangalia ni muda gani wa kuweza kubwabwaja. Walisonga mbele kukagua ni wapi wanaweza kuwapata watu wao. Wakiwa wanapangua kona moja baada ya nyingine, walifika eneo moja ambalo liliwatatiza, kwani walikuta vitu vikiwa vimesambaa sambaa sana. Na baada ya kuangalia pembeni kidogo, Nonda aliona kuna silaha ikiwa imelazwa chini. Wachude, hebu njoo uone huku. Kuna nini Nonda? Kuna bunduki hapa na ni yetu kabisa, lakini mhusika haonekani. Hebu kuweni makini, hawa mbirikimo wako mbali. Chude alitoa tahadhari kwa wenzake. Jamani, Anthony huyu kapigwa na risasi. Amepigwa na risasi? Ndio bosi, na mwili umepoa kabisa, inaonekana ni masaa kadhaa yaliyopita. Shit, wapumbavu sana hawa. Watakuwa wapi hawa? Chude alifoka baada ya kupewa taarifa za kuuawa kwa Anthony. Wao wakiwa kwenye taharuki ya kifo cha Anthony, mara wakashtukia mwenzao mmoja anaanguka chini, na baada ya kumkagua alikuwa anavuja damu. He, kafa tayari na yeye. Chude, hawa watu ni hatari sana. Inaonekana wanatumia silaha zenye vyombo vya kuzuia sauti. Mwacheni Anthony, jificheni hovyo, tunakufa wote hapa. Kabla Chude hajamalizia kuongea, akashuhudia mwenzake mwingine akianguka chini. Aliangalia huku na kule, hakuna kitu. Ah, Mejusi amejificha wapi lakini? Chude aliendelea kuwaza pale alipokuwa amejificha, wakati wakiamini kuwa Jessica na wenzake bado wako kule chini, wakiwa bado wanahangaika kutoka, lakini ukweli haikuwa hivyo, kwani tayari walikuwa kwenye chemba ya mwisho kabisa kuelekea kutoka nje. Na kutokana na mavazi yao ambayo walikuwa wameyavaa, ilikuwa ni rahisi kuwafikia walinzi na kuwaua kwa sababu yalifanana kabisa. Jacqueline, jikaze mkombozi wetu, hapa ndipo tunapotokea. Jasmine alimjulisha Jacqueline ambaye alikuwa yuko hoi kutokana na maumivu ya mkono. Afadhali jamani, Mungu amekuwa upande wetu. Jessica alishukuru kwa kufika pointi ya mwisho kabisa. Baby, jikaze, ndo tunatoka hivyo andakini. Robinson alimwambia Jacqueline ajikaze kwani alimuona anazidi kuumia zaidi. Baby, hivi nitapona kweli? Mbona mnaona kama mkono unawaka moto? Jacqueline, nitapona tu. Hapa cha msingi tu kuwaishe tu hospitali. Jessica alikazia na kumpa tumaini jipya Jacqueline. Hebu mshikeni, mshikeni, mimi uko tayari. Robinson aliongea akiwa kambeba shingoni Jacqueline huku akina Jasmine wakiwa kwa nje wanajitahidi kumvuta. Mungu ni mwema jamani, tumeliona jua tena. Robinson aliongea baada ya kushuhudia mwanga wa jua. Hatuna muda wa kupoteza hapa, tuondokeni eneo hili, kwani ni miongoni mwa miliki ya Santana. Lile jengo pale ni lake, hivyo tujitahidi kuvuka fensi ile pale ili tuifikie barabara ambayo tutaitumia kufika hospitali. Jasmine aliwataarifu wenzake ambao tayari walikuwa wameshajisahau kabisa.
Na uzuri tuko na mavazi yao, kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kuvuka ngome yao. Jessica aliongea kwa kujidai kabisa. Acha ujinga mdogo wangu. Haya mavazi hutumiwa na vikosi vya ulinzi vya ardhini vya Santana. Hivyo tunatakiwa tuondoke eneo hili kabla hata hawajatushtukia. Jasmine alifafanua zaidi. Twendeni jamani, mwenzenu mkono unawaka moto. Jacqueline aliona afunue kinywa chake kuwaeleza namna alivyokuwa anapata maumivu. Papo hapo wakainuka na kuanza safari kuelekea fensi ambayo haikuwa mbali sana na pale walipokuwa. Jacqueline alijikongoja mwenyewe akiwa pamoja na wenzake. Dada, pale kuna mavazi yameanikwa. Unajua tukaibe kisha tuyavae na haya tuyatupilie mbali. Jessica alitoa wazo kwa wenzake. Achana na plani hiyo Jessica. Hapa bado tunazunguka kwenye himaya ya Santana. Hivyo msione kwamba tuko huru, la hasha. Jasmine aliwang'ata sikio wenzake. Na ndipo alipofikia fensi na kabla ya kuona na mtu yoyote yule kwenye eneo lile. Na baada ya kutoka nje tu kuifikia barabara ambayo ilikuwa ni ya vumbi, na kwa bahati nzuri alipofika tu ilitokea gari ambayo Robinson alisimamisha ikasimama, na dereva akashusha kioo cha gari hiyo aina ya 110 Defender Land Rover. Niwasaidie nini? Aliuliza dereva huyo ambaye alikuwa amevalia kofia almaarufu kama maribol, huku macho yake akiwa ndani ya miwani ya jua meusi. Mzee samani, tunaomba msaada wa lifti tuweze kufika mjini, aliomba Jacqueline akiwa kauweka mkono wake uliokuwa umefungwa na kitambaa. Huwa sipaki watu nisiowajua kama nyinyi. Alipandisha kioo na kutaka kuondoka, lakini alikuwa ameshachelewa, kwani tayari risasi ilipenya kupitia kioo na kwenda kumtandika eneo la kisogo. Hakuwa mwingine zaidi ya Jasmine ambaye siku zote maamuzi yake huwa ni hatari sana. Mvuteni nje huyo, atuletea mashairi yasiyofahamika ni ya nchi gani? Aliagiza Jasmine huku yeye akifungua mlango upande wa kulia kumtaka Jacqueline aingie. Baada ya Robinson kumvuta nje yule mzee mwenye gari na alimvutia kando ya barabara na kuja kupanda gari. Jasmine alipiga mafuta gari na kupotelea mjini Berem, na tageti yao ikiwa ni kumfikisha kwanza Jacqueline kwenye matibabu. Tukifika umbali wa kama kilomita 1 hivi nyuma ya hospitali ya Berem, tutaiacha hii gari hapo na kutembea kwa mguu ili kuwapoteza maboya maadui zetu. Jasmine aliwapa taarifa wenzake namna atakavyoingia hospitali. Plani hiyo imekwenda shule na lazima wapotee, na najua kwamba lazima watatutafuta baada ya kuiona maiti ya mzee hapo pembeni. Robinson aliunga mkono hoja ya Jasmine. Robinson, naomba washa simu yangu na umtafute digadiga wa South Africa bwana Sibonje niongee naye. Sawa baby, ngoja nifanye hivyo. Na baada ya kuipata alipiga, na baada ya kupokelewa alimpa simu Jacqueline. Niambie Jackie, hali ya huko ikoje? Simbozia, huku kwa kweli nashukuru kwamba bado tunapumua kwa sababu Santana ni bonge moja la mafia, lakini ndio hivyo. Mko wapi muda huu? Swali hilo lilimfanya Jacqueline atulie kwanza na kujua ajibu vipi hilo swali kutokana na sababu ya kwamba hata yeye huyo jamaa hakumwamini tena. Bado tupo kwenye ngome ya Santana, tumejificha kwenye moja ya nyumba yake. Poleni sana. Ndio maana nimewatafuta sana bila mafanikio, kumbe mlikumbwa na janga. Poleni sana, kikubwa ni uzima tu. Ngoja nifanye mchakato wa kuona naweza kufanya nini kuwaokoa. Asante sana, Mungu ni mwema kwetu. Kwa hiyo ni Jacqueline hakutaka kuendelea kumsikiliza, alikata simu na kumpa Robinson. Gari muda huo ilikuwa inapaki kwenye uchochoro mmoja ambao ndio walikuwa wamepanga kuitelekeza gari hilo, kisha kutembea kwa miguu mpaka hospitali na kisha kutokomea chimbo jingine. Naam, tukitoka katika hiyo himaya Bwana Santana turudi kidogo nchini Tanzania kabla tujamaliza sehemu hii hapa ya tatu ya simulizi yetu, na kule ni maeneo ya Rock City Mall. Walipotokea kwenye uso wa jengo la Rock City Mall, mzee aliambiwa ajiongee mbele ili kukutana na mke wake. Na kuambia tena mzee, ukienda tofauti jua kwamba mkeo hutamuona na we mwenyewe utajutia. Niache niende kisha mtaona iwapo kama nitawageuka ama vipi. Mzee Jonathan aliongea akisogelea gari la mkewe. Bana, basi ndo hivyo mambo yalivyokuwa. Jamaa akawaambia kwamba ngoja aende waone kama atawageuka ama vipi. Hebu toa maoni yako we unavyodhani kwamba huyu jamaa atawageuka wale watekaji ama itakuwaje? Ndivyo alivyoahidi kwamba subiri nimuone niende kwanza, alafu nyinyi niacheni tu kwanza niende, alafu mtaona kama nitawageuka ama vipi. Huo ni mwisho wa sehemu ya tatu. Je, unataka kujua kama aliwageuka ama vipi? Lakini hao ni maadui zake tuseme namba 2. Lakini adui yake namba 1 ndio huyo ambaye kaponea chupuchupu kwa Brazil kuweza kuingia katika mikono ya Santana, na lengo ikiwa ni kuwatoa moyo na figo kwenda kuuza kwa Wahindi. Lakini wameweza kupona, na sijui itakuwaje baada ya kuweza kupata matibabu na kupona na kuwa fiti, Na kile kikosi chake kipya cha wanawake watatu mwanaume mmoja. Je, kama kikosi hicho kikirudi na kuja kumuinda huyu bwana Jonathan ataweza kupona kweli? Lakini Jonathan ameshasema kwamba kikundi hiki akiweza kufanikisha mpango wao wataweza kufanya kazi pamoja. Je, atawapa kazi ya kuweza kumuinda Jacqueline na kumpoteza? Basi haya mambo ndipo yanapozidi kunoga. Lakini kuna mtu alisema kwamba nitakuua mwenyewe. Hii ndio simulizi yetu. Nani atakayemuua mwenyewe? Endelea kuwa nami mpaka mwisho tuweze kuua mtu hapa, kwa sababu lengo ni kumuua mtu tena wenyewe. Sultani Uwezo ndo mtunzi, director weni ndo mimi. Simulizi Mix Entertainment ndo amekuletea simulizi hii. Ni kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaipata kibosi zaidi ndani ya S Mix App. Tukutane katika sehemu ya 4 kujua mtanange ulienda vipi mara hapa.